Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina somo linasema urafiki. Urafiki. Kaa chonjo. Kaa chonjo na hilo somo, usije ukafikiri jepesi. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukafikiri jepesi hili. Hili somo ni kali. Somo hili linasema urafiki. Maelezo yanasema hivi: urafiki ni hali ya kuambatana watu wawili kufanya mambo pamoja, kufurahi kuwa pamoja. Yaani marafiki huwa wanafurahia kuwa pamoja. Marafiki huwa hawataki kuachana. Huwa wanatamani kuwa pamoja na mambo yao huwa yanakuwa pamoja. Hebu soma Amosi. Kitabu cha Amos, manabii wadogo, sura ya 3 mstari wa 3.
Nitasoma. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Watu wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana? Ukiona watu wanatembea pamoja ujue wamepatana. Wakati tunahamia huku miaka ya 95, wakati tunahamia huku kulikuwa ni mapori, eneo lote ilikuwa mapori. Ukishuka pale barabarani, wengine wamekuta barabara ni ile, barabara haikuwa ile, kulikuwa na barabara nyembamba tu ndogo ndogo hivi. Ukishashuka pale kituo cha basi, unakuja hapa kuna viduka duka hapa, unaona kuna maduka mengi. Ukishavuka ili eneo ambalo lilibomolewa, ili lililobomolewa lilikuwa na nyumba. Ukija hapa pana maduka haya, maduka yaliyopo hapa, hapo hapakuwa na maduka. Palikuwa pana giza la ajabu, kulikuwa na kichaka cha ajabu kabisa. Kidaraja kile unachokiona pale hakikuwepo, palikuwa na kijito kinapita, tulikuwa tunaruka pale. Kidaraja kile hakikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ukishuka kwenye basi, kama huna mwenzako ni lazima usubiri mtu kuvuka pale. Walikuwa wanakaba vibaya sana pale. Kulikuwa na wakabaji pale. Kwa hiyo kama unatembea, yule mtu ambaye hamkupatana kuwa pamoja unamuogopa. Bwana asifiwe sana. Yule ambaye hamjapatana kuwa pamoja lazima umuogope, unaanza kuhisi yawezekana ndio hawa wakabaji au namna gani. Lakini wale waliopatana wakashuka kwenye gari wakaanza kutembea, wakitembea wanakuwa hawana wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwamba watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama hawajapatana. Marafiki ni watu wanaopatana. Mtu aliye mtimilifu, yani mtu ambaye ametimia, hawezi kukaa bila rafiki. Hata kama huyo rafiki si kwamba wakuwa naye wakati wote, lakini lazima mtu anakuwa na mtu rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtu ana rafiki. Na ukiona mtu hana rafiki, ujue huyo ana mambo yake mwenyewe anayajua mwenyewe ambayo hataki kushare na mtu mwingine. Katika kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa kwanza, hebu soma.
Ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe.
Anayejitenga na wenzake anatafuta matakwa yake mwenyewe, tena anasema hushindana na kila shauri jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo binadamu yeyote ana rafiki. Binadamu yeyote ana rafiki yake. Anaweza akaja ndugu yako hapa, anaweza kuja ndugu yako hapa, ni mlevi wa pombe. Anakunywa pombe, ndugu yako katoka huko kijijini au sijui katoka wapi, lakini ni mnywaji wa pombe. Akishakuja hapa anaweza akatembea tembea, akirudi utakuta kalewa. Huwezi kujua kapataje mpaka kujua pombe ziko wapi. Akifika tu anampata mtu ambaye watatembea pamoja. Watapatana tu, atamuonyesha na wataenda kunywa. Kwa hiyo kila mtu ana rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana rafiki yake. Kwa hiyo huwezi ukatembea bila rafiki. Tabia za rafiki. Tabia za rafiki. Tabia moja ya rafiki, hupendana upendo usio na masharti. Wanapendana upendo ambao hauna masharti. Na marafiki huwa wanavaliana mpaka nguo kama wanalingana kimo. Kama wanalingana kimo, wanalingana unene, wanavaliana na mashati. Yaani huwa rafiki huwa hasikii uchungu rafiki yake kutumia vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo rafiki hupenda, yani marafiki hupendana upendo usio na masharti. Yaani haiwezekani kusema kwamba bwana ili tupendane kuwe na masharti 1 2 3, hapana. Mithali 17:17.
Soma Mithali 17 mstari wa 17. Rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu.
Anasema rafiki hupenda siku zote. Yaani marafiki huwa wanapendana sana. Lakini marafiki huwa wanapendana wakati wa uzima. Marafiki wanapendanaga wakati wa uzima. Ikifika mahala rafiki ameugua sana, anatafutwa nani? Ndugu. Ndio maana anasema rafiki anapenda wakati wote, lakini ndugu ni wakati wa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine ambao ameambatana na rafiki mpaka anadharau ndugu zake. Kaambatana na marafiki, yani rafiki wameambatana mpaka amedharau ndugu zake, mwingine mpaka amedharau wazazi wake. Tulikuwa na dada mmoja akaenda huko akawa anaishi, akaonekana maisha ameyaweza. Akawa anaishi huko. Yuko na rafiki zake, wanaishi pamoja, wanapiga maisha sawa sawa. So unajua akina dada wakiamua kupiga maisha, wanatandika maisha kweli kweli na wakawa wamefanikiwa. Lakini yule dada akaanza kuumwa. Akaanza kuumwa, ameumwa, ameumwa, ameumwa. Wale marafiki wakampeleka hospitali, wanamrudisha, wanampeleka, wanamrudisha, ikazidi. Mwisho wakamkimbia wote. Wakamwacha peke yake pale. Anapigiwa simu mama mtu kwamba huku huyu binti hali yake ni mbaya, kama mkichelewa atakufa. Mama anakwenda anakuta binti yake ananuka, anatoa harufu. Yaani anatoa harufu, mama ndio anabeba. Kwa hiyo anasema rafiki yeye hupenda wakati wote, lakini ndugu wakati wa shida. Kwa hiyo usije ukamdharau ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako tayari kuwafanyia marafiki mambo makubwa, lakini ndugu yake hataki kumfanyia. Kwa ndugu zake hafanyi. Lakini kumbuka, hao unaowafanyia mambo makubwa, itafika wakati ambapo ndugu ndio watakao kuja, wale watakukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tabia moja ya rafiki, hupendana upendo usio na masharti. Halafu anasema huamini, yani hawa watu marafiki huaminiana. Wanaaminiana kweli kweli. Yaani rafiki huaminiana, marafiki anamwambia chochote anachoona. Halafu anasema wanaaminiana, lakini pia wanapatana. Wanapatana. Wanachokula wanakula pamoja. Yaani niliona marafiki fulani ambao wakienda hotelini, ni marafiki kweli, wakienda hotelini wanachukua sahani, si kila mtu anataka kula ya kwake, ananunua ya kwake. Kwa hiyo wanakwenda pale hotelini, wanamwambia yule mwenye hoteli, tuletee lile beseni kubwa kubwa, zile sahani mbili wanaziweka pamoja, wakila pamoja ndio wanafurahi. Yaani wao wanachota wote kwenye sahani moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani urafiki umekolea sawa sawa. Urafiki umekolea kweli kweli mpaka wanaona kula sahani moja ndio raha kuliko kila mtu kula kwenye sahani yake.
Na wanakula hawali na vijiko, wanakula kwa mikono. Halafu mwingine anamsogezea rafiki yake, anamwambia hebu bwana nyama hiyo. Wamepatana, wanakula pamoja, wanafanya mambo yao pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyo siku akiugua, sahani hiyo moja haitaliwa tena sahani moja. Wewe unanuka huko, umeozaoza huko, unafikiri yule rafiki atakaa? Hakai. Halafu anasema hawafichani mambo. Marafiki huwa hawafichani mambo. Na watu wengi wamepata matatizo kupitia marafiki, kwa sababu si hawafichani mambo. Pata shida sana kupitia marafiki. Hawafichani mambo. 27:17 Mithali.
Nitasoma Mithali 27 mstari wa 17. Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu auonavyo uso wa rafiki yake.
Anasema chuma kinanoa chuma. Tutaona huko mbele tena. Lakini kumbuka kwamba kupitia hiyo picha tunajifunza kwamba ukisha kuwa na rafiki utayashiriki mambo ambayo wewe huyatumii. Utayashiriki bila kutaka. Bwana Yesu asifiwe. Utashiriki, yani utayashiriki mambo bila kutaka. Hawa ni marafiki. Hawa ni marafiki. Huyu wa huku, huyu havuti sigara huyu. Lakini hawa wengine wote wanavuta sigara, wote wameshika sigara. Si unaona? Huyu havuti sigara lakini hawa wote wanavuta sigara. Kwa hiyo huyu anashiriki kuvuta sigara kupitia marafiki. Sasa hao wote watimue moshi wa sigara, yeye asivute tu. Wote wanavuta hapo. Yeye kwa nini asivute? Na yeye anavuta. Itafika siku na yeye ataona si kitu cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataona sio kitu cha ajabu na yeye ataanza kujifunza kuvuta, kwa sababu mbona ameanza kuvuta muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo ya rafiki unayashiriki bila kutaka. Unayashiriki bila kupenda. Hivi wewe uwe kijiweni pale. Uwe pale kijiweni. Halafu kwenye kijiwe kile wale washiriki wa kile kijiwe wanatafutwa na polisi. Wanatafutwa na wale washiriki wa kile kijiwe wanatafutwa na polisi. Wewe utafutwi na polisi. Lakini wale ambao wako kwenye kile kijiwe na wewe unakaa pale kwenye kijiwe, halafu polisi wanakuja, wanakukuta na wewe pale, watakuacha? Watakuacha? Lazima watakusomba na wewe. Kwa sababu kama ni bangi wanasema tulikuta wavuta bangi watano hata kama wewe uvuti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisha kuwa na rafiki utayashiriki mambo yake bila kutaka, bila kupenda, utayashiriki. Urafiki wa mwanamke na nyoka sio kwamba ulianza siku moja. Mazoea yalikuwa ya siku kadhaa. Kama mwanamke angekuwa makini kujua mipaka ya urafiki na yule nyoka, mambo yasingemharibikia. Mambo yasingemharibikia. Watu wanadhani kwamba labda tunaposoma habari ya yule mwanamke sijui nyoka akaenda sijui haraka haraka hivi. Hamna. Yule nyoka alifanya tabia ya kwenda kumtembelea yule mama. Alianza kumtembelea siku nyingi tu, anaenda anamuuliza, vipi habari za leo? Nzuri. Mpaka alipoona wameshazoeana kusalimiana, akaanza kumuingizia hadithi. Sio ya kula tunda, akaanza kumuingizia hadithi zingine tu. Hadithi zingine, wakazoeana kuongea. Wakaongea, wakaongea, wakaongea. Mwisho nyoka akaona ya kwamba huyu sasa tayari tumeshazoeana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema huyu tumeshazoeana. Hebu soma Mwanzo 3:1-5.
Nitasoma Mwanzo 3:1-5. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Anampandia yule mwanamke kosa lake. Yaani huyu nyoka ni shetani. Shetani anampandia yule mwanamke kosa lake alilokosa kwanza, kwa sababu alisema nitakiinua kiti changu juu kuliko Mungu. Sasa hapa anamwambia mwanamke kwamba siku mtakayokula, huyu Mungu anawadanganyeni, siku mtakayokula mtafanana na yeye, kwa sababu yeye alishazoea kukosea. Kwa sababu alishazoea kukosea. Alishazoea kukosea. Kwa hiyo anamwambia na huyu mwanamke na yeye ili akosee. Yeye hakumheshimu Mungu, anamfundisha na huyu mwanamke asimheshimu Mungu. Mazungumzo haya yalianza muda mrefu. Walianza kuzungumza muda mrefu. Wakazoeana. Mpaka anamuuliza maswali. Je, Mungu ndivyo alivyosema ya kwamba mkila mti huu mtakufa? Asema ndiyo, Mungu amesema hivyo. Asema hapana, Mungu amejua ya kwamba siku mtakayokula ninyi mtakuwa ni miungu, na nyie kutakuwa na miungu watatu. Na maana Adamu atakuwa Mungu, mke wake atakuwa Mungu. Si anasema mtafanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomponza huyu mwanamke ni mazungumzo. Na marafiki ambacho huwa kinawanogesha sana ni mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani marafiki, kitu ambacho huwa kinawanogesha, kinanogesha urafiki ni mazungumzo. Mazungumzo, wanaongea, wanaongea, wanaongea. Kama wasichana wanaongea, wanaongelea juu ya wanaume, wavulana. Kama ni wamama wanaongelea juu ya wanaume. Kama ni wanaume wanaongelea juu ya wanawake. Kama ni wavulana wanaongelea juu ya wasichana. Na ukikuta kikundi cha wasichana wameamua kumsema kijana wa kiume, wanamzodoaga kweli kweli. Wanamzodoaga kabisa. Oh, yule nakwambia masikio kama rula. Kwa hiyo hayo mazungumzo watacheka. Wanasema na mwingine pua yenyewe kama peni. Hayo mazungumzo ndiyo yanayowafanya waendeleze urafiki. Mpaka analala usiku anatamani kesho tena mapema aonane na rafiki yake. Kwa sababu gani? Mazungumzo. Na mazungumzo ndiyo yanaharibu. Biblia inasemaje katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:33?
Nitasoma Wakorinto wa kwanza 15:33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Anasema mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Mazungumzo unayokaa kuzungumza na rafiki yako, hayo mazungumzo ndiyo yanayoharibu tabia yako. Kama hufahamu. Kuna dada mmoja, yeye alikuwa tayari ameshashindikana. Yaani ulimwengu umeshamshinda. Yaani umeshamshindwa. Ulimwengu umeshamshindwa. Na mtu ambaye ulimwengu umeshamshindwa haogopi mtu. Huwa haogopi mtu. Yule akawa anamtukana mama mtu. Tukana mamake, anamzodoa, anamchambua mamake. Baadaye huyu naye rafiki akaanza ugomvi na mamake. Kilichomponza ni mazungumzo mabaya. Tuamini hata mama hantishi. Eti wewe unakaa na mtu anasema mimi hata mamangu huwa hanitishagi. Siku moja amejifanya kuongea ongea, nimemchambua chambua na maneno, nikamwacha analia hapo.
Halafu wewe eti unasikiliza bado unaambatana na mtu kama huyo. Unaambatana na mtu kama huyo, unafikiri utapona? Huwezi kupona. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapofanya urafiki, uangalie unafanya urafiki na nani? Unafanya urafiki na mtu wa aina gani? Angalia nani mwenye urafiki wa faida kwako. Kuna urafiki usio na faida. Upo urafiki ambao una faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Uzuri wake mimi kila madarasa niliyokuwa naenda kusoma, kila mahali nilipokuwa naenda kuhudhuria elimu, nilikuwa Mungu ananisaidia na kuwa na uelewa elewa angalau kidogo. Kwa hiyo watu wanafanya urafiki kwangu ili tusaidiane. Wewe eti unafanya urafiki na mtu ambaye hata mbili mara mbili anasema tatu. Halafu umeng'ang'ania tu urafiki na yeye huyo. Hesabu anakosa zote anapata moja. Hesabu 10 mwalimu akitoa, yeye anakosa zote 9 anapata moja, na hiyo moja formula kakosea kidogo, mwalimu tukamhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia unafanya urafiki na mtu wa aina gani? Ana faida kwako? Kwa sababu marafiki hufanana tabia. Ni rahisi kupokea chochote kutoka kwa rafiki hata kama kibaya. Hata kama kibaya. Anapokea chochote. Kuna watu anaweza akawa ana umri mdogo lakini anakawa na maarifa makubwa. Unafahamu eh? Yaani ana umri mdogo lakini ana maarifa makubwa. Maarifa yake ni makubwa. Mwingine anaweza akawa mtu mzima maarifa yake madogo. Wakati mwingine ukiona hata mtu mzima anakuwa na ubongo mdogo, usifanye urafiki naye. Maana ni mkubwa alafu ubongo wake mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia ni nani mwenye urafiki wa faida kwako. Marafiki huwa wanashirikiana hata kama kitu ni kibaya, unakuta wanashirikiana. Wako pamoja tu. Yaani rafiki kumsaliti rafiki ni kitu kigumu kabisa. Yaani huwa ni kitu kigumu. Na ukiona rafiki mmeshaanza mpaka na viatu mnavaliana, na nguo mnavaliana, mnakunywa soda moja. Yaani soda moja huyu anakunywa na huyu anakunywa chupa hiyo, huo urafiki umekolea. Bwana Yesu asifiwe. Urafiki huo umekolea. Na ukiona mmefikia hapo, na mabaya mtashirikiana kabisa. Na mabaya lazima mtashirikiana. Maana mpaka unafikia mahala pa chupa ya soda ya Coca-Cola, huyu anakunywa na huyu anakunywa, nyinyi mmechanjiana damu eti. Una hata wasiwasi wa magonjwa sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe. 28:7 Mithali.
Nitasoma Mithali 28 mstari wa 7. Yeye aishikaye sheria ni mwana mwenye hekima, bali aliye rafiki wa walafi humwaibisha babaye.
Rafiki wa walafi. Anasema anayeishika sheria ni mtoto aliye na hekima, lakini rafiki wa watu wasiofaa anamwaibisha mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine wazazi tumeaibika kutokana na watoto, na mtoto analeta aibu kwa sababu aliambatana na mtu mbaya. Bwana asifiwe sana. Analeta aibu kwa sababu aliambatana na mtu asiyefaa. Mpaka anakuja kuharibu tabia ya wadogo zake nyumbani kwa sababu ya mtu asiyefaa ambaye ameshibana naye. Mpaka anakuja kuharibu tabia nyumbani kwa wadogo zake, kwa ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa 24 sura hiyo hiyo. Mstari wa 24.
Nitasoma.
Aibaye mali ya babaye au mamaye na kusema si kosa, mwana huyo ni rafiki wa mtu mharibifu.
Wewe unaiba mpaka nyumbani kwa wazazi wako, halafu unasema sio kosa. Anasema wewe ni rafiki wa waharibifu. Tabia hiyo umeipata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Umepata wapi tabia kama hiyo? Tabia si nzuri. Angalia unayefanya naye urafiki, ana faida kwako? Kama hana faida, achana naye. Halafu acheni urafiki ule wa maneno. Watu wana urafiki wa maneno, ule umbea umbea. Unajua kuna watu maarufu mtaani. Kama mnataka kwenda kumsuta mtu, kuna watu mpaka wanakodiwa. Wanavaa dera. Anakodiwa nakwambia. Na unapokwenda kumsuta mtu, usivae kiatu kizuri, unavaa lapa, ili ugomvi ukitokea usipate hasara. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakodiwa kwa sababu ya umbea, mpaka mtu anasema kwamba jamani, akisikia jambo anasema huko niambieni twende wote siku hiyo. Maana yeye ni fundi. Ni fundi wa maneno machafu. Kuna watu ni mafundi wa maneno machafu yasiyofaa. Anajua kuongea, anajua kusema kila jambo baya, na kila neno ambalo linakuwa na mashaka mashaka, neno lolote ambalo linaleta kusutana na kuulizwa na kuwekwa kati, yeye yumo mtaani. Kikao cha kule cha kusutwa yumo, kikao kingine kimekaliwa kule naye katajwa, anasema na fulani alikuwepo. Ni mbea wa mtaa. Rafiki kama huyo ni wa kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Rafiki kama huyo ni wa nini? Mithali 13:20.
Nitasoma Mithali 13:20. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Ataumia. Anasema nenda na wenye hekima na wewe utapata hekima, lakini rafiki wa wapumbavu, anasema huyo mtu ataumia. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki wa wapumbavu ataumia. Unajua, sikiliza nikwambie, hata tunapokuwa kwenye jumuiya kama hivi, kuna watu ambao wamejaliwa na Mungu kujua watu. Unaweza ukakuta nimevaa vizuri kama hivi na suti na nini, lakini kumbe kichwani sina akili sawa sawa. Yaani mtu nimevaa vizuri lakini kichwani akili haziko sawa. Sasa unaweza ukajishirikisha na mtu ukafikiria nazo kichwani, kumbe mwenzako zilipungua. Bwana asifiwe. Ndio hao wapumbavu, anasema rafiki wa wapumbavu. Na mwingine ana mpaka kwa sababu ya upumbavu wake anawakosesha na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema rafiki wa wapumbavu ataumia. 18:24.
Nitasoma 18:24. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Anasema anayejifanyia marafiki wengi ni kwa ajili ya kuangamia kwake. Unajua kwa nini anasema Biblia inasema hivyo? Kwa sababu utakuwa na marafiki hapa, utakuwa na marafiki pale, utakuwa na marafiki. Kwa hiyo ujue matatizo yote yatakayokuwa yanatokea kwa marafiki yanakuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matatizo yote yatakayokuwa yanatokea kwa rafiki wa kule yametokea kwa sababu ni rafiki yake, na sasa hivi wakianza kutrace kwamba huyu aliiba, aliwasiliana na nani kwenye mitandao sasa hivi. Anasema hii hapa simu aliwasiliana na nani? Aliwasiliana na fulani. Utatoa laini, utaweka laini nyingine. Hata kama ukiweka laini nyingine, kama simu ni ile ile itasoma tu. Halafu ukichukua simu ile utupe, chukua simu ile tupa na laini tupa, choma moto simu na laini. Lakini watakukamata kwa sababu watajua tu ile laini uliochoma nani ulikuwa unawasiliana naye sana. Baadaye wata trace, watakuta kuna namba mpya Huyu mtu ameanza kuwasiliana na huyu mtu, watatrace, watasema huyu hapa. Kwa hiyo habari za mitandao usicheze nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo rafiki wa wapumbavu anasema ataumia. Kwa mtu aliyeokoka ni vizuri asiambatane na marafiki ambao tabia zao hazikubaliani na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hivi wewe ni rafiki wa mtu kila siku kalewa pombe, kila siku ananuka pombe, eti wewe ndio rafiki yako kila siku. Kinachokufurahisha ni nini? Ni maneno yake au harufu yake? Maana yawezekana ukawa unafurahia harufu yake ile ya pombe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri usiambatane na marafiki ambao tabia zao hazikubaliani na neno la Mungu. Kuna tabia ambazo hazikubaliani na neno la Mungu. Kama hao marafiki tabia zao hazikubaliani na neno la Mungu, achana nao. Nilikuta kwenye mtandao mtu mmoja ameandika, anasema hivi: usiogope kuachana na marafiki wasiofaa, kwa sababu marafiki wema wengi wanakusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Marafiki wazuri wapo wanakusubiri. Wakorintho wa pili 6:14-16.
Nitasoma Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 16. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini, kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Rafiki zako ni wale ambao hawaamini, hawajaokoka, ndio marafiki zako. Anasema pana urafiki gani kati ya nuru na giza? Pana urafiki gani kati ya mtu anayeamini na asiyeamini? Urafiki. Halafu anasema rafiki wa wapumbavu ataumia, kwa sababu rafiki mpumbavu atakushauri kipumbavu. Si kwa sababu ni mpumbavu. Mashauri yake yatakuwa ni mashauri ya kipumbavu. Mashauri yake yatakuwa ni, unajua, sikiliza nikwambie, kupandisha pepo, sijui kukemea pepo, sijui kufanya nini, sijui kufanya nini. Mengine ni maonyesho, lakini mafundisho ni kitu cha msingi sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Mafundisho ni kitu cha msingi sana. Mara ya kwanza nilipopanda ndege, nilikuwa sijapanda, nilipanda huku naogopa. Niliingia mle huku naogopa. Nikapanda ndege. Ukishapanda ndege unaonyeshwa namna ya kukaa kwenye ndege. Unaonyeshwa namna ya kukaa kwenye ndege, unaonyeshwa namna ya kufunga mkanda. Labda kwa sababu tunapanda panda magari, tunafunga mikanda, ndio mtu unaweza ukawa mjanja ukaanza kutafuta mkanda uko wapi. Lakini ukiingia kwenye ndege lazima ufundishwe kwenye ndege watu wanakaaje. Na hata simu zenu wakati mwingine mnaambiwa mzime. Bwana Yesu asifiwe. Sielewi kwa ndege, kwa teknolojia sasa hivi sijui kama kwenye ndege wanapiga simu au namna gani. Lakini zamani ukiingia kwenye ndege tu simu zima. Na kama huzimi kuna automatic chombo kinachozima simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafundishwa namna ya kukaa. Sasa ni lazima tufundishane namna gani ya kukaa ndani ya imani. Lazima. Bila kufundishana namna ya kukaa ndani ya imani, tunaweza tukawa tunafanya vitu ambavyo havieleweki, havina maana. Unaweza ukaingia ndani ya ndege usifundishwe kufunga mkanda, ukakaa bila kufunga mkanda. Ndege inainamaga, inapoondoka inainama, na inapotua tena inainama. Tena inainama, kuinama kabisa. Na mnaambiwa kabisa kama hujawahi kupanda ndege, wakati mwingine ndege inaweza ikawa inakwenda juu au inashuka chini, usiogope. Sasa tulipopanda ndege bwana, Tumetoka Mwanza. Ndege. Sasa ikifika juu kumbe inakaa vizuri tu. Inatulia tu. Sasa tumefika huku tunaanza kuiona bahari. Tuko mbali tunaanza kuiona bahari. Kumbe yule huwa hashuki moja kwa moja. Anakwenda kama anaenda chini. Nikasikia utumbo kama unataka Yaani kuna aina fulani sijui namna gani ukuta anashuka alafu anaacha. Alafu tena baadaye anashuka. Anatafuta kupunguza urefu wa futi kutoka chini kwenda juu. Sasa lazima ujue, uambiwe kwamba safari yetu tunapokwenda, ndege inapoanza kushuka usiogope. Kuna jambo litatokea 1 2 3. Lazima ufundishwe ili usiwe mjinga ndani ya ndege. Na katika imani hii ni lazima tufundishane na watu wajue namna ya kukaa. Imani yetu sisi ni imani ya kumwamini Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Achana na marafiki ambao hawa, unajua mwingine kaambatana na marafiki mpaka wamemtoa kwenye imani. Yaani kwa sababu ya marafiki tu. Yeye ina rafiki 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 mpaka amemtoa, amemzoa, akamtoa kwenye imani. Ili iweje? Ni kwa sababu ulishiriki mazungumzo mabaya. Kama Biblia inavyosema, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Nitasoma Zaburi ya sura ya kwanza mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Pointi kubwa hapo anasema heri mtu asiyekwenda kwenye shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana huwa anasema hivi kwamba nyie wasichana, nyie wasichana zoeaneni tu na wavulana. Nyie zoeaneni tu. Nyie zoeaneni, muongee nao kila siku, lakini ujue mnapoendelea kuzoeana sana wanakudharau. Lazima ujue hiyo. Unapoendelea kuzoeana naye sana mpaka mnaanza kuongea na maneno yaliyopitiliza. Mnaanza kuongea na maneno ambayo yamepitiliza kana kwamba mlishaoana. Uelewe kwamba hao wavulana unayeongea nao mpaka unajimwaga wanakudharau. Na ni wepesi sana kuongea na wavulana, nao ni wepesi sana kuongea huko wanakokutana. Sasa yule hamna kitu. Kwa sababu gani? Si wewe umejipendekeza pendekeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wala hakuketi barazani pa watu wenye mizaha. Mwaweza mkaongea, lakini watu wanaongea wanapitiliza. Na kwa sababu ya urafiki, na kuna eti urafiki, kuna urafiki kati ya mvulana na msichana. Hawajaoana, eti hawajaoana halafu ni marafiki. Imo hiyo. Hiyo imo kwenye imani, hiyo imo. Kwenye imani hamna. Ukiona imo duniani, lakini kwenye imani hiyo haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu Mithali 4:14 15.
Nitasoma Mithali 4:14 hadi 15. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali, ukaende zako.
Usipite kwenye njia ya watu wasiofaa, watu wabaya. Anasema geukia mbali, upishe, uondoke zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama umekuwa mkubwa, hata kama umekuwa vipi, lakini angalia mazungumzo unayozungumza na watu. Angalia kama ni mvulana, angalia mazungumzo unayozungumza na wasichana. Ni mazungumzo gani? Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Na kuna wasichana ambao wengine kapanga, mwingine anakaa peke yake. Kuna na wapo wavulana ambao wamepanga, mwingine anakaa peke yake. Eti mvulana anamuita msichana ni rafiki yake akamtembelee nyumbani.
Naenda kumtembelea nyumbani. Alafu ukifika, mpendwa, hebu pika chakula tule. Eti wapendwa, oh, Biblia imesema tupendane. Biblia? Eti mnapika mnakula. Halafu akija mtu anasema, ah, huyu mpendwa huyu. Yani mpendwa, tunatembeleanaga tu. Amekwambia nani? Kakwambia nani? Eti anakuja mvulana anakwambia nataka nije nikutembelee. Akutembelee. Kama nataka kuja kunitembelea, kama kuongea twende tukaongelee kwa mchungaji. Si maongezi. Njoni pale, mama atawapa viti darasani pale, mkaongee pale. Kama mna nia njema. Ukiona maongezi anakuwa ni hayo ya watu, ujue nia sio nzuri humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema jiepushie mbali na watu wenye nia mbaya. Rafiki asiyefaa ni mtu wa kumkimbia, si mtu wa kuendeleza urafiki naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wamama pia, wamama na wao pia, kuna wamama wenye maneno. Yaani kuna wamama wenye maneno na wanapenda kusutana. Yaani wanapenda ushahidi. Yaani anapenda ushahidi. Na mama fulani alikuwa, nilikuwepo. Sasa anasema, hata kama anakataa, asemeni mimi, niiteni mimi, nitakuja kushuhudia. Wewe inakusaidia nini hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Inakusaidia nini hiyo? Rafiki mzuri ni yule ambaye anaenenda katika njia ya Mungu, anayekwambia tukaombe, anayekwambia tusome neno, tufanye maombi. Huyo ndiye rafiki mzuri. Lakini rafiki kibaka ni rafiki naye huyo? Rafiki yako ni mwizi, wewe huyo ni rafiki wa kuambatana naye? Anasema geukia mbali, achana na mtu kama huyo. Wafilipi 1:27.
Nitasoma Wafilipi 1:27. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo. Ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho mmoja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya injili.
Anasema lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo. Yaani injili ya Kristo ina namna ambavyo inataka mtu aenende. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiona rafiki haenendi kama inavyotaka injili, huyo rafiki ni wa kuachana naye na kugeukia mbali. Maana hafai, atakupotosha, atakuharibia maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ipo namna ambayo injili inataka. Rafiki ni sawa na mtu na uso wake. Yaani rafiki ni sawa na mtu na uso wake mwenyewe. Sio rahisi kuona kitu kilicho juu ya pua. Wewe unaweza ukaona kitu kiko juu ya pua yako? Rafiki ni sawasawa na pua. Yaani rafiki wa karibu ni sawasawa na pua. Hapa juu ya pua yako kama kuna kitu atakaye kiona ni yule aliye mbali. Lakini wewe hapa ukioni. Wewe hukioni mpaka uende labda kwenye kioo. Kwa hiyo hata kama mtu anaweza akawa na lawama juu ya rafiki wa mtu, akawa na lawama au akawa na manunguniko au akawa na malalamiko juu ya rafiki wa mtu fulani, yule rafiki hata kama ukienda kumlalamikia juu ya rafiki yake kitu alichofanya, hawezi kuyaona, maana ni rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni rafiki yake. Huwezi kuona kitu kilicho kwenye pua yako. Rafiki ni sawa na pua yako hapa. Macho hayaoni kilichoko kwenye pua, yanaona kilichoko mbele. Kwa hiyo rafiki yako, na wakati mwingine rafiki huwezi kumsaidia. Wakati mwingine rafiki kumsaidia huwezi. Kwa sababu si mnalingana akili zenu.
Sasa utamsaidia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kuona kilicho usoni kwako, lazima awepo mtu wa pili. Ndio ile anasema chuma hunoa chuma. Ndivyo mtu anavyouona uso wa rafiki yake. Ina maana chuma kinanoa chuma. Mabaya ya rafiki yanaimarishwa na rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabaya ya rafiki, yaani kama rafiki yako ana mabaya, huwa yanaimarishwa na rafiki yake. Ndio hiyo chuma kinanoa chuma. Chuma hunoa chuma. Ndio ile tumesoma nasema kwamba hakuna urafiki kati ya nuru na giza. Ndio maana huwa tunasema hivi, sisi hatuna urafiki, sisi huwa hatuna urafiki na watu wengine walio nje ya imani yetu. Unajua wa imani yetu wako wengi tu. Alafu nyie sikizeni niwaambie vijana, mkisikia kuna kambi nendeni, wasichana kwa wavulana, mkisikia kuna kambi nendeni. Kwa nini nasema hivi? Mkienda kwenye kambi, wavulana mtapata wachumba na wasichana mtapata wachumba huko. Kwani nini? Dhambi. Bwana asifiwe. Na watu wengine wamefikiri kwamba labda wanaume waliookoka hawapo kwa sababu wameshindwa kujichanganya na makundi ya watu waliookoka. Wamama tu ndio wakiendaga kule wako salama. Kwenye makambi ya wamama kule wale wako salama. Si wameshaolewa. Lakini ninyi mnapokwenda ni moja ya kutafuta na kutafutwa. Bwana asifiwe. Kwani dhambi? Dhambi ni kutenda dhambi. Kwenda sawa sawa na utaratibu sio dhambi. Nenda hata Dodoma, kuna kambi la taifa Dodoma. Unaweza ukakuta wewe umeolewa Sumbawanga. Mtu ametoka Sumbawanga anakuangalia anashituka moyo. Mwisho anakuchumbia, anasema amechumbiwa wapi? Sumbawanga. Kaolewe tu, kwani kuna shida? Bwana asifiwe. Msitende dhambi na kwenda kinyume eti kwa sababu mnadhani ya kwamba walokole ni wachache. Walokole sio wachache, ni wengi. Bwana asifiwe. Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu auonavyo uso wa rafiki yake. Kwa hiyo mabaya ya rafiki huwa yanaimarishwa na rafiki yake. Unafikiri wewe ukienda kumwambia huyu sijui kafanya hivi, rafiki atakubali? Hakubali hata siku moja. Hakubali. Hawa wote walevi, hawa unakuta huyu mmoja mwenye chupa ya kijani, huyu ana kinywaji. Lakini huyu huku, huyu msichana huku, huyu ana juisi. Lakini hapa chuma hunoa chuma. Kuna huyu anayekunywa juisi atamkemea anayekunywa bia? Hawezi. Hawezi. Chuma hunoa chuma. Kwa hiyo na huyu hata akisema kwamba huyu anakunywa pombe, anasema kwani pombe ina shida gani? Kwani hiyo pombe ina shida gani? Hey. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pombe inaanziaga kwenye harufu. Sio kunywa, pombe inaanziaga kwenye harufu. Mimi nilianza kuvuta sigara mwaka, ilikuwa mwaka gani? 1970 na ngapi sijui huko. Lakini kilichonivutia harufu. Mtu anapovuta ile sigara za dukani zile SM na Sportsman, basi ile harufu nilikuwa naipenda. Baadaye nikaanza kujifunza. Sasa nilipovuta mara ya kwanza nikakuta mbona ana ukakasi kwenye ulimi. Lakini nikalazimisha hivyo hivyo, mwisho nikaanza kuvuta. Lakini kilichonifurahisha nini? Harufu. Kwa hiyo na wewe endelea kushiriki na walevi wa pombe, na wewe utakuja kuwa mlevi. Ipo siku utasema kwamba ninakunywa kwa kujificha, kunywa kwa kujificha, lakini siku utakayojificha kumbe wenzako wamekutilia kidonge na madawa ya kulevya. Tutakukuta huko mapu mapu, hueleweki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia utakuta hueleweki, hata unachoongea kieleweki, usingizi si usingizi, kulala si kulala, unabebwa kama mbwa aliyekufa. Naenda amkia Muhimbili.
Alafu watu washapiga na nani, klipu zisharuka kwenye mitandao. Wewe uko Muhimbili ukija kuchangamka hivi kidogo unakutana na jinsi ulivyokuwa umelewa. Utafikiri kuna mtu mmoja alikuwa anapenda sana kuvaa tai na nguo zake ni nzuri. Yaani akitoka asubuhi kavaa tai, shati yake nzuri. Sasa akishaenda kwenye pombe sasa kutana naye anarudi, tai iko nyuma, kajimwagia mapombe. Pombe haina ustaarabu. Bwana asifiwe. Pombe haina ustaarabu. Unasikia? Kuna watu huwa wanahoji wanasema, kwani pombe imeandikwa wapi kwamba pombe ni dhambi? Kuna watu huwa wanahoji hivyo kwamba hivi hata ukisoma soma kitabu cha Mithali chote, anakwambia ni nani mwenye macho mekundu? Nani mwenye mguno? Anasema mlevi. Anasema kileo hakiwafai wafalme. Yaani ni sawasawa na hizi sigara. So ametengeneza sigara alafu anakwambia ni hatari kwa afya. Halafu wewe imeandikwa pale hatari kwa afya yako, lakini wewe unafanyaje? Ndivyo ilivyo. Sasa watu wanatetea, oh pombe sio, kwani ina ubaya gani? Kwani ukinywa ukaenda kula? Wewe utakunywa halafu ukalale. Ulikuta wapi mtu anakanywa pombe kaenda kulala? Ukinywa pombe unataka uendelee kunywa na uendelee kupiga kelele. Siku moja kulikuwa na nini, walikuwa wanakataza pombe kijijini kwetu. Kulitokeaga ugonjwa fulani. Wizara ya Afya wakapiga marufuku, wakasema hakuna kunywa pombe. Wakawa wanapika pombe, wanaenda kunywa polini. Wanaenda polini. Sasa wakishafika kule wanaanza, jamani tunywe pole pole. Wanaongea pole pole. Baadaye sasa yule muuzaji anawauliza, jamani mbona tena mmeanza kupiga kelele? Wewe umepika ya nini? Pombe ina ustaarabu? Haina ustaarabu, mimi nakwambia. Pombe haina ustaarabu. Yaani hakuna. Kuna mmoja tukamuuliza hivi, anasema sisi kanisa letu ni kilabuni. Anasema mwinjilisti ni yule anayeanza kulewa. Anasema anayetangulia kulewa tu ndio anaanza kuwa mwinjilisti, ndio anaanza kuwahubiri na wengine. Sasa anasema kwamba ni nani mwenye macho mekundu? Ni yule anayekunywa kileo. Sasa watu wanatetea. Unajua mtu anatetea hata kama kitu kibaya anatetea tu. Na hivi kama una rafiki mlevi unaendelea kuambatana naye wa nini? Wa kazi gani? Kuna dini za wenzetu hazina nani, unajua? Hazina dhambi. Sisi wanatuona tuna masharti mengi, sio masharti mengi, ni amri na sheria za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni sheria za Mungu, sio kwamba eti tuna masharti mengi, tuna sheria za Mungu. Wenzetu wameamua ya kwamba wasiwe na dhambi lakini wasali. Yaani vile ambavyo vinasema kwamba ni vibaya wao wavifanye, lakini wao wanamuita Mungu. Kama yule mtumishi yule ana shida, sijui amechanganyikiwa nini yule. Anasema Biblia inasema hivi, Mungu hawasikii wenye dhambi. Anasema eti Mungu hawasikii wenye dhambi. Nani kasema? Alisema mjinga mjinga mmoja tu, Yohana mjinga tu yule, ana lolote. Alikuwa hakusoma, sijui nini. Mungu anawasikiliza wote tu. We kunywa pombe una dhambi, Mungu anakusikiliza. Tunaenda wapi? Alafu unakuwa na rafiki wa namna hiyo. Unaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kushiriki dhambi ya mtu. Rafiki kwa kutokujua mipaka ya urafiki. Kama umeokoka, ni lazima ujue mipaka ya urafiki na rafiki yako. Kwa kutokujua mipaka ya urafiki, unaweza kushiriki dhambi ya mtu. Eva alishiriki dhambi ya nyoka. Eva alishiriki dhambi ya nyoka. Kwa sababu gani? Walishazoeana, walikuwa na mazungumzo, ikabidi ashiriki dhambi ya nyoka. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22, soma.
Nitasoma Timotheo wa kwanza 5:22. Usimwekee mtu mikono kwa haraka Wala usizishiriki dhambi za watu wengine, ujilinde nafsi yako uwe safi.
Nitamchukia mtu au nitajitenga na mtu nitakapoliona kosa lake mimi waziwazi. Nitashirikiana na mtu yule ambaye amejitenga na yule mtu, wote tumeliona kosa la mtu. Usije ukashiriki kumchukia mtu bila kujua kosa lake. Na marafiki ndio huwa wanakuwa hivyo. Yule wewe achana naye. Unashiriki dhambi ya mtu bila kujua. Usishiriki dhambi ya mtu. Ndio anasema usimwekee mtu mikono kwa haraka. Sio kumwekea mikono kwa haraka tu. Usikubaliane na hoja ya mtu kwa haraka. Acha kukubaliana na hoja ya mtu kwa haraka. Ukaanza kumchukia mtu bila sababu. Ukaanza kutangaza ubaya wa mtu bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama ingekuwa kutangazwa sijui nini miaka ya nyuma hapa kidogo, nilipata shida sana. Nilitangaziwa tabia mbaya kwamba mimi ni mdhulumaji, sijui amemdhulumu mtu kiwanja, sijui kamdhulumu mtu. Yaani, na watu wengine wakawa wanaambiwa, mpaka wengine wanakuja kutuuliza, jamani, kuna mtu anasema hivi na hivi, ni kweli? Sasa muulizeni, kamuulizeni, sisi hatuwezi kujitetea, nyie kamuulizeni kama ni kweli. Lakini kumbe wale walikuwa wanashirikishwa dhambi ya mtu aliyenichukia. Mtu aliyemchukia mtu mwingine huwa anataka na wengine wamchukie. Hapana, usimchukie mtu bila kujua, hata kama ni rafiki yako. Kwa hiyo matatizo ya urafiki ni mtu kuanza kumchukia mtu bila sababu. Mafarakano ya marafiki, mafarakano ya marafiki. Ukitaka kujua ubaya wa rafiki usikubaliane na matakwa yake. Marafiki wakifarakana, uadui huwa mkubwa zaidi. Yaani marafiki huwa wakifarakana, mlikuwa pamoja, siku mkifarakana uadui unakuwa mbaya. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya yule wewe unayajua na mambo yako anayajua. Sasa mmegombana, ni hatari. Anamwaga, anatapika vyote. Na usije ukafikiri kwamba mkishafarakana na rafiki, wale wote mliokuwa mnasengenya wote, yeye anaenda kuwahi. Mlikuwa mnasengenya wote juu ya fulani na fulani na fulani, yeye anawahi kwa wale watu, anasema bwana yule mtu sio mzuri, nilimsikia anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anaenda kwa mwingine, chafua. Kwa hiyo marafiki huwa wakikosana, wakifarakana, huwa kunakuwa na uadui wa kutupa kabisa. Yeremia 20 mstari wa 10.
Nitasoma Yeremia 20 mstari wa 10. Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote. Rafiki zangu wote wanaonivizia nisite, husema mshtaki, nasi tutamshtaki, huenda akahadaika, nasi tutamshinda, tutajilipiza kisasi kwake.
Rafiki amekwenda kutengeneza urafiki na wengine, wanaanza kumshutumu rafiki. Kwa hiyo marafiki wakija kukosana huwa kunakuwa na ubaya mkubwa sana. Zaburi ya 55:12 14.
Nitasoma Zaburi 55 mstari wa 12 hadi 14. Kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia.
Ndiyo.
Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana.
Kabisa.
Tulipeana shauri tamu na kutembea
Sikia, tulipeana shauri tamu na kutembea pamoja,
nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
Yaani kumbe hawa watu wameokoka.
Mauti na iwapate kwa ghafla, na washuke kuzimu wangali hai. Maana uovu umakaoni mwao na katikati yao. Nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa.
Anasema marafiki, rafiki tuliye kwenda naye pamoja nyumbani mwa Bwana, huyo huyo leo wamegeukana, amemgeuka kabisa. Kwa hiyo usije ukaegemea kwa rafiki 100%. Ukiegemea kwa rafiki 100%, siku mkija kufarakana Aise, utapata shida. Kwa sababu ataenda ungana na wale wataanza kukushutumu na kukupiga mishale. Bwana Yesu asifiwe. Pia huwa nawaambiaga wavulana na wasichana, epuka kufa bila sababu, epuka kufa kwa ujinga, epuka kufa kifo cha kijinga. Unajua kuna vifo vya kijinga. Eti wewe umekutana na msichana au umekutana na mvulana, mmekubaliana uchumba, mmekubaliana uchumba. Sasa mmeenda, uchumba umekuwa mtamu, maneno yamekuwa matamu, sijui. Halafu mwingine anasema mimi sikutaki, eti unaenda kujiua. Eti anasema mimi sikutaki, unaenda kujiua. Cha kwenda kufia, wanaume wameisha. Au wewe kijana eti unataka kujiua kwa sababu ya msichana. Wasichana wameisha. Ho, we. Niache kula ugali eti kwa sababu ya mtu, eti mimi niko tayari kufa, mimi niko tayari kufa na kunywa sumu. Kunywa, sisi tutakula ugali tuendelee kuishi. Acha usije uka nani. Sikiliza nikwambie, nikupe mfano wa mitandao. Mitandao kuna vitu vinaitwa MB, kuna GB, kuna gigabyte, si ndio? Gigabyte ndio mwisho, terabyte. Ehe. Sasa sikiliza niwaambie, faili wale wanaochumbiana huwa wanapendana kuliko marafiki wanavyopendana. Yaani upendo wa mchumba kwa mchumba huwa kunakuwa na upendo mkubwa kuliko marafiki. Sasa mchumba kwa mchumba huwa ana download faili lenye GB kubwa. Unaona? Yaani ile mahusiano huwa mtu ana download faili lenye GB kubwa, lile faili linakuja mpaka linasumbua na kompyuta ina seize. Kabisa, kompyuta ina seize mpaka inakwambia punguza vitu vingine. Kwa hiyo unapunguza vitu hata vilikuwa vya maana, unapunguza, unapunguza, linabaki lenyewe limekaa pale faili hilo. Kila ukilala unasikia mchumba. Ukisikia sauti hata ya panya ni ya mchumba. Ukisikia hiki umesikia hiki. Kwa hiyo yule mtu akisema na kuacha unakufa. Nakwambia kweli. Yule mtu akisema mimi nakuacha unakufa. Kwa sababu gani? Umedownload faili kubwa kupita kiasi. Ni afadhali ukadownload faili dogo la MB 37, la MB 10 ambalo halisumbui kompyuta. Hey, Bwana asifiwe. Hilo faili halisumbui kompyuta, kwa sababu likiingia kwenye kompyuta, kompyuta bado inadai vitu vingine. Sasa wewe umedownload tena faili la gigabyte, halafu kikompyuta chako mpaka kimestaki. Anakwambia, unakuta ujumbe unakwambia kwamba katika device hii hili haliwezi kukaa, katafute kifaa kingine. Utakipata wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule urafiki, watu wanaweza wakawa marafiki mpaka rafiki anafunika ufahamu wako. Yaani rafiki kafunika kabisa ufahamu wako. Ume download faili kubwa mno la rafiki mpaka limefunika ufahamu wako kiasi ambacho hata kama kuna mabaya huyaoni, hata kama kuna hili jambo baya hulioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na wasaidieni ninyi ambao mmeoa na hamjaoa na hamjaolewa, na wasaidieni. Acheni kudownload faili kubwa la mapenzi. Faili hilo litakugharimu kunywa sumu. Nakwambia, unaegemea nani nguzo mbovu. Eti umeegemea, oh, na mchumba, umeegemea, limeliwa na mchwa hilo. Sasa sikiliza, likiachia hapo, sikiliza vumbi lake utaka kwenda kuanguka huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huo ni msaada gereji. Msaada kwenye tuta. Bwana asifiwe. Maswali ya kujiuliza.
Maswali ya kujiuliza. Maswali ya kujiuliza kwenye urafiki huko. Jua sababu za mtu kuwa rafiki yako. Uelewe kwa nini huyu ni rafiki yangu. Jua iwepo sababu kwamba huyu ni rafiki yangu. Kwa sababu ipi? Watu wanaweza akawa marafiki alafu bila sababu ya urafiki. Ana faida gani kwako? Uwe macho na rafiki anayekubembeleza katika mambo mabaya. Uwe makini. Mtu anayekubembeleza. Mtu anakwambia bwana, unajua hiki kinywaji sio kibaya. Oh, si anakubembeleza mpaka na wewe unaanza kukinywa. Kama sio tabia yako usifanye. Usibembelezwe na rafiki katika mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Uwe makini na rafiki anayekubaliana na wewe kwa kila kitu. Yaani rafiki anakubaliana na kila kitu, anakubali. Kila kitu anakubali. Huyo hakusaidii. Kwa nini akubali kila kitu? Ina maana hakuna vibaya. Huyo sio rafiki mzuri. Anasema muepuke anayetaka urafiki baada ya kufanikiwa. Yaani akishaona umefanikiwa ndio anataka urafiki. Huyo hafai. Ndio Yesu akasema ninyi mnanifuata sio kwa sababu eti mnaifuata injili. Anasema mnanifuata kwa sababu mlikula mikate mkashiba basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema muepuke anayetaka urafiki baada ya wewe kufanikiwa. Zitunze sheria za Mungu kuliko rafiki. Yaani sheria za Mungu zitunze kuliko kumhifadhi rafiki. Unamhifadhi rafiki, unavunja sheria za Mungu halafu unamhifadhi rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavunja sheria za Mungu kwa kumhifadhi rafiki. Kwa hiyo anasema kwamba zitunze sheria za Mungu kuliko rafiki. Usimhifadhi rafiki yako, zihifadhi sheria za Mungu. Mithali 4:1 mpaka 4.
Nitasoma Mithali 4:1 mpaka 4. Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu. Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri.
Mimi nawapa mafundisho mazuri jamani, hata nyie mnajua ni kweli. Mimi ninawapa mafundisho mazuri. Kambi ya Waebrania ninawapa mafundisho mazuri. Kama hamtaki kwenda mbinguni, shauri yenu wenyewe. Lakini mimi ninawapa mafundisho mazuri. Kuna siku moja nilishawahubiri hapa kwamba tunywege pombe.
Hapana.
Niliwahubiri siku moja kwamba tuwe tunazini hapa.
Hapana.
Hata siku moja. Nimewakatalia watu kufanya dhambi na nitakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema, hebu endelea.
Amen. Msiiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee kwa mama yangu, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi.
Kabisa, moyo wako uyahifadhi maneno ya Mungu. Ili ufanikiwe, shika amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufanikiwe, shika amri ya Mungu. Unajua watu wametaka vitu vile rahisi rahisi. Every day you say mtabarikiwa, sijui mtapata magari, sijui mtapata nini, sijui haya ninayowafundisha ndiyo mambo ya adili. Bwana asifiwe sana. Haya ndio yanaitwa mambo ya adili. Mambo ya adili, kushika maadili ambayo yatakuwezesha wewe kwenda mbinguni. Achana na kudanganyana. Magari yanapata ajali barabarani humo, unakuta bali gari written off, hakuna, yani limekwisha kabisa. Sasa mtu anakuitia magari, mkimbilie yule anayekuitia Yesu. Bwana asifiwe sana. Mathayo 10:34.
Nitasoma Mathayo 10:34. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Anasema sijaja kuleta amani. Ili wewe ufanye vizuri mbele za Mungu, usitake reconciliation na rafiki. Usitake mapatano na rafiki. Msifanye mapatano na rafiki kwa sababu ya kuhalifu sheria za Mungu. Eti ili muendelee kuwa na urafiki mzuri, muihalifu sheria ya Mungu. Kama mtu amefanya vibaya, kaiharifu sheria ya Mungu, Wewe unatakiwa mueleze ukweli, hata kama mkiachana potelea mbali. Bwana asifiwe sana. Hata kama mkiachana potelea huko huko. Unapokuwa na rafiki, ukishakuwa na rafiki tumia akili ipasavyo. Sio unakuwa na rafiki afu akili zina unapayuka payuka. Tumia akili inavyopasa. Uangalie huyu rafiki, kuna mazuri gani kwake yanayoweza kunisaidia mimi kunivusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi natafuta hela alafu naambatana na mtu asiye na hela. Eti wewe unatafuta hela alafu unaambatana na mtu asiye na hela ambaye ukimuuliza hata atakula nini hajui. Wa nini huyu? Wa kazi gani? Ambatana na mtu ambaye anaweza kukusaidia hata kupata mawazo ya kupata pesa. Tumia akili ipasavyo. Wakorintho wa kwanza 15:34.
Nitasoma Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 34. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo ni wafedheheshe.
Ni wafedheheshe. Anasema tumieni akili inavyopasa, kwa sababu hao wengine mnaoambatana nao, mnaotembea nao, mnaoishi nao hawamjui Mungu. Kwa hiyo kwa sababu hawamjui Mungu, ninyi tumieni akili ipasavyo. Usimuhifadhi rafiki wala usimuhifadhi ndugu kwa kuvunja sheria za Mungu. Hiyo haiwezekani. Tito 3:3.
Nitasoma Tito 3:3. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husda, tukichukiza na kuchukiana.
Tulikuwa waasi,
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa.
Tuliyafanya hayo kwa sababu tulikuwa hatuna akili. Lakini ukishaokoka unapata akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapime yote yanayotoka kwa rafiki yako. Je, yatakupa hatua ya kiroho? Yapime yale yanayotoka kwa rafiki yako, yatakupa hatua ya kiroho? Kama hayakupi hatua ya kiroho, ya nini? Alafu pia hata unapokwenda kuuliza mambo kwa watu, ulizia kwa mtu ambaye anaeleweka. Kuna mwingine unamuulizia anakupoteza kabisa. Unamuulizia anakupoteza jumla jumla. Mathayo 10:16.
Nitasoma Mathayo 10:16. Angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Yani kuwa na busara kama nyoka, maana yake ni kwamba uwe na akili. Kwa sababu nyoka huwa anakuwa mjanja sana. Kama rafiki yako haendi vizuri, msaidie. Lakini unapomsaidia uangalie, anasema kwamba angalia usije wewe mwenyewe ukajikwaa ukaanguka. Wagalatia 6:1.
Nitasoma Wagalatia 6:1. Ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Unapotaka kumrejeza rafiki uwe macho, kwa sababu huyo huyo anaweza akasababisha wewe ukakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwamini rafiki wala usitoe siri ya moyo wako. Usimwamini rafiki wala usitoe siri ya moyo wako kwake. Namwambia rafiki kila kitu, mpaka mipango yako na ramani zako za uchumi. Ataanza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Yeremia 9:4.
Nitasoma Yeremia 9:4. Jihadharini kila mtu na jirani yake, wala msimtumaini. Huenda, nitarudia tena. Jihadharini kila mtu na jirani yake, wala msitumaini ndugu awaye yote, maana kila ndugu atachongea na kila jirani atakwenda huko na huko na kusingizia.
Anasema usiamini huyo rafiki yako, usimwamini. Anasema huyo huyo ndiye atakaye kwenda huko na huko kuchongea.
Bwana asifiwe sana. Ndiye atakaye kwenda kuanza kutangaza habari zako. Huyo huyo rafiki yako huyo huyo ndiye ataanza kwenda kusema, huyu umesikia? Yeye yule yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Lakini pia Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Kwa hiyo utamficha rafiki yako mambo ya dhambi, hutafanikiwa pia. Bwana asifiwe. Mika 7:5. Kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 5.
Nitasoma Mika 7:5. Msimwamini rafiki, usimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari.
Kuna mambo ambayo hata mke wako hatakiwi kujua. Bwana asifiwe sana. Sisi ambao tuko kwenye uongozi kuna mambo mengine huwa huwezi kwenda kuyazungumza nyumbani. Bwana asifiwe sana. Yaani usimwambie. Wewe muamini tu rafiki, lakini rafiki ndiye huwa anamwangamiza rafiki yake. Mithali 12:23.
Nitasoma Mithali 12:23. Mwanadamu mwenye busara hustiri maarifa, bali moyo wa wapumbavu hutangaza upumbavu.
Mwanadamu mwenye busara huwa anasitiri maarifa, lakini mpumbavu huwa anatangazaga upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Anatangaza upumbavu. Sasa ngoja kwanza tuishie hapa leo, halafu tutakwenda kuangalia siku nyingine mambo mengine yaliyoko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimekwambia hivi, achana, usiamini rafiki, na urafiki wenu usiwe urafiki wa umbea. Mnapatana kwa sababu ya umbea, mnapatana kwa sababu ni waongo, mnapatana kwa sababu ya mabaya, ndio maana mnapatana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama